Hakuna video za nywele.
Nilikutumia so mbili but mimi hukunitumia video. Uliniambia video moja ya 150 ni video ya 30 minutes ukiwa hauna nguo.
Hiyo namba sio.
Amekuambia hivyo video 30 minutes ukiwa hauna nguo. Wewe ukamuuliza kwani nitakutumiaje video ya 200 nikiwa sina nguo? Wewe acha ujinga, maybe nikuonyeshe tu nyonyo. Juzi ulinitumia ukaniambia hautatoa panti. Na mimi nilikuwa nataka utoe panti. Mbona unanifanyisha hivyo? Wakati niko na feelings unaanza kuniangusha. Mimi nikikutumia do, kwani mimi ukupimia ama kenye unatakanga ndo mimi utuma?
Nilikuwa kuja kuniharibia maisha wewe bro.
Mimi
Nilikuwa kuja kuniharibia maisha. Acha mimi, acha na mimi.
Nakunyonga wewe.
Mimi nilikwambia kuna video kama nishaichukua mimi bebe.
We, hebu sema kweli. Sema kweli.
so mwambie tu.
Hakuna.
Sema kweli.
Wewe kuna video maana nimechukua online pole babe.
Behind the scene unafanya vitu zingine.
Ah babe, papi unanisumbua haki. Ah babe.
Mimi nakusumbua. We.
Madam, useme tu ukweli.
We. We.
Achana mimi, achana mimi.
Madam, unajiuza TikTok.
We. Unajiuza?
Unajiuzanga TikTok.
Mimi sijuzangi Baby si malaya.
Unajiuza? Ni malaya. Huyu ni malaya walai.
Baba mimi nikwambia huyu mtu amekuja kutuharibia maisha babe.
Huyu ni malaya.
Hapana, mimi sio malaya babe.
Eh? Uniachi.
Babe pole.
Kwani umefungwa na kamba kwangu?
Babe pole.
Umefungwa na kamba? Eh? We, toka.
Babe pole.
Bro, msikize
Toka,
Babe,
nakuomba.
nimesikiza kitu gani?
babe, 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 babe,
Msikize tu, mpe simu,
Wewe
babe.
msikize.
unaweza kana hata kusoma TikTok.
Soma.
Sasa mimi nashinda nikimwangalia
Ulisoma aje hii TikTok?
Babe,
paka kwa makapu kila mahali.
Haya basi ongea
babe, babe, babe,
Si kuna shughuli nafanya.
na yeye.
babe, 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 babe.
Bro, ongea na yeye.
We. Hebu no. Chukua enda na yeye.
Bro, sasa una
No, nitakugonga naye we.
Like your case now. Unaona huyu msichana? Huyu anarukaruka hivi anakimbia. She's not your wife. Find another good wife. Yule atakuzalia watoto wazuri na mjenge familia.
Si tunaenda.
Ana kwa bwana yangu bana.
Sasa wewe hatuwezi zima kamera.
Eh? Babe, tuzime kamera. Kamera ni ya kazi gani? Azime kamera, anashinda ikosha kamera hapa za kazi gani? Yaani kamera ndo tuko.
Unajua shida yako ni kunishika shika venye unataka.
Babe, tuende. Tuende. Nakwambia sikuachi. Ah, babe, tuende.
Ndugu yangu, we bro, haujaenda?
Babe.
Bibi yako ndio huyo hapa, muongeleshe. Kuja tuongee na yeye.
Babe.
Enda uongeleshe bwana wako vizuri.
Babe. Babe.
Ndio huyo.
Nilikwambia.
Bro,
Nimekwambia uende.
Babe, nilikwambia.
kuja ongea na yeye. Tafadhali tu ongea
Ngoja.
Babe, nilikwambia.
na yeye.
Nimekwambia uende.
Babe,
Unataka nikuandikie barua?
Ongea na yeye.
babe, pole.
Unajua tungekuwa tumeoana tungeenda divorce.
Babe, pole. Babe, pole. Tusijaribu ku waste nini yetu ya 6 years juu ya vitu kama hizi bana.
6 years ukijiuza.
Pole babe.
6 years ukifungulia wanaume huko.
Ah, ah, babe pole.
Hata uende juu jirani wetu huyu lazima wewe mnacheka cheka na yeye, uenda mmeenda na yeye.
Babe, hapana, siwezi fanya kitu kama hiyo babe. Babe nielewe.
Mnacheka cheka na yeye, sasa kitu imenikuja kwa kichwa sana.
Tusijaribu ku waste life yetu juu ya watu kama hawa.
Kwa plot
Nilikwambia hawa ni maconmen, hawa hata zile babe. Babe pole.
Kwa plot kila bachelor anakujua.
Babe, babe.
Wewe ni mwanamke mgani?
Babe pole. Babe.
Ushindangi hapo lakini kila mtu anakujua.
Babe pole.
Sitaki story zako.
Babe.
Toka hapo uende.
Babe.
Toka uende.
Babe.
Toka uende.
Babe pole.
We, toka uende.
Babe pole.
Unisikii?
Babe sikuachi, babe.
Uniachi?
Babe pole.
Kwani umefungwa na kamba kwangu?
Babe pole.
Umefungwa na kamba? Eh? We, toka.
Babe pole.
Bro, msikize
Toka, nimesikize kitu gani?
Babe, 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 babe,
nakuomba.
Wewe
babe, babe,
Msikize tu, mpe simu, msikize tu.
unaweza kaa na malaya.
pole.
Ah, sio hivyo but msikize tu.
Unaweza kaa na malaya.
Babe si malaya.
Usiongeleshe bwanako.
Unaweza kaa.
Babe.
Ngoja kwanza, ngoja. Bas, tulia.
Babe.
Wewe nikuulize swali.
Okay.
Unaweza kaa na malaya?
Bro, najua siwezi kaa na malaya. Hata hujajua venye kuko.
Eh, bas.
Bro,
Babe mwambie.
Sawa.
tumemalizana hapa, si
Mwambie.
Mimi namnunulia kila kitu, nampea kila kitu, nyumba yake
nimekwambia. Ndo.
Babe
Sikiza.
namlipia,
naelewa.
Ehe.
nalipa yangu.
Ehe.
Babe.
Eh, na nimemfungulia biashara, nalipa nyumba ngapi? Tatu. Ya biashara yake yangu.
Na yako. Aya, lakini bro iko hivi. Unaona wakati mimi nimekuwa naenda, amenihataka kwa bridge ya huko mbele.
Usiniguse, simama huko. Wewe ni kama shetani. Simama huko.
Mimi nimesikia tu mtu ananishika anaanza kuniambia niambie ulipeleka bwanangu, akaanza kuniharasa, akasema nimlete kwa bwanake. So mimi nikaomba Mungu tusikuje tukukose hapa.
Sasa mimi ndiye nilikuwa bwana yake.
So ongea na yeye ndio huyo.
Wewe umeona bwana yake kwa simu?
Lakini bro, sasa si mimi nimekupata na yeye.
Mimi sijai muona ana picha, hata sijai muangalia mwili yake yote. Yeye anapiga picha.
Na unamkulanga aje? Si ulisema unasomanga TikTok na Sunday ulisoma?
Na hata kusoma TikTok sasa mimi nashinda nikimwangalia
Ulisoma aje hii TikTok?
Babe, babe.
paka kwa makapu kila mahali.
Haya basi ongea
Babe, babe, babe,
Si kuna shughuli nafanya.
na yeye.
babe, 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 babe.
Bro, ongea na yeye.
We. Hebu no. Chukua enda na yeye.
Bro, sasa una
Chukua enda na yeye.
Pole, babe, pole.
Chukua enda na yeye. Sitaki story zako. We.
Babe, pole.
Mimi siwezi kaa na malaya.
Babe, babe, nisamehe.
Nimekwambia. Mimi si Mungu nikusamee.
Babe, nisamehe, babe, sitaki kukuacha.
Ngoja nitakuua. We, hebu uje, wewe simpea muende na yeye.
Babe, pole. Babe.
Uko na bibi?
Bro, mimi sina, acha kuni sina majibu ya kukujibu.
Ah, huna sawa, hapo hapo. Hauna bibi.
Si ati sina bibi.
Hauna bibi.
Sina majibu ya kukujibu.
Bibi ndio huyu nimekupea roho safi.
Sikiza, mwanamke mzuri ndio huyu bro, ongea na yeye.
Ngoja, ng'ombe hutadaiwa na mtu, utadaiwa na nani?
Babe, utapata mwingine kama mimi. Babe, kuna mtu mmoja ana makosa kwa hii maisha babe.
Hutadaiwa. Ude nimeokota akiwa kiraka.
Babe.
Bro, unashindanga TikTok?
Mimi sina shughuli na hizo vitu siku hizi.
Babe, kuna utapata mzuri kama sio mimi babe.
Sasa ningekuwa niko kwa hizo vitu.
Babe, pole, babe.
Unajua mawe nitakugonga nayo wewe. Acha ujinga. Toka hapa.
Eh, bro, unataka kumrushia mawe tafadhali.
We.
Unataka kuua mtu mbele yangu?
We. Huyo ni akienda kwa nyumba nitaua.
Sasa chukua enda na yeye. Enda na yeye kabisa. Sitaki story zake.
Bro, ongea tu na yeye.
Niongee vitu gani? Nimekuuliza swali moja, kama unaweza kaa na malaya, ukasema huwezi. Sasa unataka mimi nikae na malaya?
Unajua nyinyi wote ni malaya, juu mmekuwa mkikaa pamoja na yeye.
Tutakaa pamoja lakini mimi nimejiheshimu, nimejilinda.
Eh.
Hii mambo nimefanya lakini tangu nipate huyu msichana nikatosheka na hiyo maneno. Sasa anakuja na kwani amekuwa aliseka nini?
Alizia nini anajiuzanga?
Ama wako WhatsApp na yeye?
Alizia nini anajiuzanga?
Eh? Huyu anajiuza dunia mzima. Huyu sasa ako WhatsApp na yeye. Eh? Ama wako friend.
Alizia kuja, alizia nini kuja hapa?
Usiniite aliseka nini kwanza nimekuja kuniharibia boma usiniite.
Ah, kuja ongea na bwanako.
Wewe enda na yeye.
Ah, wewe usiniambia nini babe. Babe pole.
Kama kuna mtu anakaa na alisiaka nini, enda mkae na yeye, mshare huyo.
Babe.
Eh.
Babe nisikie hiyo mwanamke babe.
Mimi hapana. Mimi wewe kwanza too much kuliko yeye.
Babe pole. Babe pole babe. Babe nisamehe babe.
Hii hata inajulikana wewe ni kisiri. Eh? Erika,
Niambie bwanako venye umeniambia.
Nimepata karibu ndo mara ya pili brother.
Ameniambia hivi yeye anakuliwanga na wanaume 10.
Mimi sijasema hivyo.
Umesema kuja hapa.
sasa
Sijasema hivyo.
wewe toka.
Ah, umesema hivyo. Madamu umesema.
Sasa wewe una miguu.
Amesema anaweza kuliwa na wanaume 10. Huyu.
Sasa wanaume 10 waenda kulio, mimi sina hiyo nguvu. Wanaume 10.
Madamu kuja ongeleshe bwanako. Pole sitasema kitu ingine. Kuja umuongeleshe. Madamu sikiza uone. Kuja uje.
Sitaki stori zako.
Mimi nisiende unifuate tena na mimi nitakupiga makofi ukinifuata tena. Hebu kuja ongeleshe bwanako.
Naongelea vitu gani?
Kuja umuongeleshe.
Sijaiona malaya kama huyu.
Acha nikwambie, enda pale muongeleshe pole pole. Mimi nakuomba tu, enda umuongeleshe. Si umuongeleshe. Madam, si umwambie tu ukweli, umwambie ulikuwa uko pale. Unajua ukweli inasaidia na umuombe msamaha. Ukifika hapo umuombe msamaha, unaona anakataa umruhusu mkeuke.
Babe.
Unajua kitu moja, tungekuwa tumezaa na wewe, mimi mwenyewe ningejinyonga nikufe. Lakini jazaa na yeye sasa, si hiyo sasa ni Mungu amekufunulia tu kitu, hii kitu ni mbaya.
Haujazaa na yeye. Eh.
Alafu wewe unaenda na miguu umefunga macho.
Mungu amekufunulia, imefunuliwa na wengi.
Ibe sasa Mungu ni kama amenifungulia. Huyu si mwanamke wako. Ona, anapiga picha, video, anarusha.
Anarusha. Haya madam, kuja umuongeleshe.
Yeye kwa simu tu wako hivi. Juzi tu anapiga chakula imeungua, ako tu hapo, ako tu. Vitu gani? Unacheka nini? Simu inakucheka, cheka na mtu. Eh, na mimi niko pale tu nimetulia.
Babe pole.
Mimi hata nikiwatch simu siwezi cheka cheka venye nacheka.
Si kuja ongea na bwanako.
Huyu huyu usiku saa 10 ako hivi kwa blanket. Huyu ni mtu gani unaweza kaa na yeye? Simu ni bwana yake.
Babe.
Sasa wewe ni kama alisiaka nini? Wewe uende uishi na yeye ama akuonyeshe venye yeye anafanyanga.
Madamu, wewe ni kabila gani?
Mimi Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. Haya, kuja ongea na bwanako, ndio huyu. Ndio huyu.
Babe. Babe pole. Babe nisamehe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nisamehe babe. Hakuna mtu ananga makosa kwa hii maisha.
Mimi
Na nilifanya hivyo juu ya shida mama alikuwa nayo nyumbani. Na nikaona nikianza kukusumbua na shida za familia babe hutanisikia.
uniambie, niko na namba ya mamako.
Eh? Wewe sasa nikianza kukupea mashida za kwetu babe utakuwa umechoka na mimi.
Naweza ongea na yeye. Si lazima ati ufanye hivyo. Naweza mwambia kama anakuomba pesa, mimi nampigia na mtumie yenye niko nayo.
Sitawahi rudia. Babe, si nimekubali makosa.
Eh?
Si nimekubali makosa.
Najua hatuna pesa lakini naweza mtumia ile kidogo.
Si nimesema nimeomba msamaha. Ilikuwa shida ya pesa, ilikuwa shida ya pesa mingi.
Umai lala njaa. Umai lala njaa.
Lakini hukutaka kujua hali ya mama yangu babe.
Unajua saa hii nikitoa picha yako yenye tukikutana na wewe na saa hii hata unaweza lia wewe mwenyewe.
Babe najua.
Alikuwa anakaaje? Kama sasa yako hivi alikuwa anakaaje?
Sasa ona venye yako, lakini yako smart. Saa hii una ka face ka brown nini nini. Alikuwa kama makaa.
Alikuwa mweusi.
Eh, mweusi. Nimemfungulia biashara afanye hiyo vitu anauza huko.
Na ndio maana nakuomba msamaha juu siwezi pata mtu akunibadilisha kama sio wewe babe.
Hakuna siku nimemwambia alipe rent ya biashara yake. Hakuna siku nimemwambia alipe rent ya nyumba yake. Hakuna siku nimemwambia alipe rent yangu. Mimi hizo zote na combine pamoja nalipa.
Lakini babe hukushughulika na ya nyumbani.
Sasa ni nini amekosa?
Hukutaka kujua mama anaishi aje nyumbani babe.
Si lazima tu kama hauna hauna. Mama yako anajua kama hauna hauna.
Lakini alikuwa anani pressure.
Anataka uibe ama uchomwe pale ndio ajue mtoto wangu ananitafutia ananitumia. Eh? Si unamwambia sina?
Babe nimeomba msamaha, babe nimekubali makosa yangu.
Na mimi siwezi kosa pesa 2000 3,000 ya kutumia mama yako huko nyumbani.
Haya, fanya hivi madam. Kuja hapo kuja umuongeleshe hapa. Uenda unaweza muomba msamaha pole pole. Songa songa karibu. Songa umuongeleshe hapa.
Hakuna msamaha inaombwa hapo. Hakuna.
Muongeleshe, ongelesha bwana. Nataka kuweka hii simu hapa.
Siwezi kaa na yeye. Kitu ya kwanza, hata kama ataniongelesha
Muongeleshe madam, muongeleshe sasa. Kuja, simama hapo umuongeleshe hapa. Mimi sitaki kusikiza mambo yenu.
before niongeleshe nimpe masharti. Kitu ya kwanza, siwezi kaa na yeye. Kitu ya pili, hiyo rent yako ujilipie. Kitu ya tatu, hiyo biashara yenye nimekufungulia siguzi, siguzi, siguzi.
Hey, babe, babe useme hivyo. Babe useme hivyo.
Hiyo biashara uendelee kulipia hiyo rent, kulipia rent ya unakaa. Ufanye biashara yako. Mimi sitaki kusema ati kama wanaume wengine ati nikuje nikunyang'anya biashara niseme eh babe nini nini simu nimekubaia ati nikunyang'anye.
Babe nisamehe.
Hapana. Hiyo story sitaki.
Wewe ukae huko ufanye mambo yako.
Babe, nisamehe.
Na kwangu mimi hata kuanzia kesho hutanipata hapa.
Babe, nisamehe.
Na tena si nahama naenda mbali sana.
Babe, nisamehe.
Siwezi kaa huko. Kusamea msamaha gani?
Nisamehe babe.
Wewe unaweza samehea.
Babe, pole.
Unaona kwa Biblia wakasamehea malaya.
Babe, pole.
Wewe kwenda huko, wewe na shetani msemo.
Babe, pole.
Toka hapa. Sitaki story zako. Eh. Unajua nilikuwa na mwanamke na alikuwa mzuri sana.
Babe.
Na nikamwacha hivyo, nikafikia nimepata kitu imetoka kwa shida, itanitoa kwa shida.
Babe. Hata sasa shinda nikikuomba msamaha tena kwenda huko.
Kumbe ni malaya. Kwenda huko, teka huko.
Kwa nini uko na wanaume wengine hawana? Wewe kwenda.
We, nitakuua wewe. Cha ujinga.
Kwenda huko.
Toka hapo. We.
Yangu iko wapi?
Nitakaua, nishikia kama mtu. Wewe. We.
Anatoroka.
Wewe.
Unaenda sasa, unataka kumpiga na stand.
Wewe.
Unaenda wapi sasa?
Nitakuua wewe. Kwenda huko kabisa.
Unaenda wapi?
Malaya.
Sasa umetoroka.
Tena yeye unaweza kana malaya. Malaya kwenda huko kabisa. Unajua wanaume wengine.
Unataka kumpiga na stand yangu.
Hii kwanza ni mzuri. Nikapiga nikaua.
Kanataka kutoroka. Bro, nikuulize. Huyu mwanamke mmekaa naye miaka ngapi?
Huyu ni kama
Twende unielezee pale.
huyu ni demu yangu, hatujaoana.
Nikamstari. Mova, hii stand tusiwahi weka chini. Mzee jambo. Hao wanataka aachane na yeye. Aachane na yeye.
Nasema hivi.
Kuja umpe advice mzee. Kuja, nimekupea, kuja umpe advice. Kuja umpe advice. I like that. I like that.
Thank you very much.
I give you nini umpe advice mzee.
Thank you very much. Oh, no.
Jambo mzee.
Good, good.
Huyu mwanamke, huyu ni bibi yake. Na anampata anajiuza mwili yake.
Imagine yake.
Sasa ongea na huyu kama ndugu yako, mpe advice.
Ndugu, usimpige. Yule ulikuwa unataka kumpige usimpige.
Karibu tu hapa eh.
Usimpige. Sababu unajua unaweza mpiga, hiyo ni police case of which itaweza kugharimu mambo mengi sana.
Sasa nimfanya kama wewe uko na bibi na anaenda nje.
Yeah. Leave her alone.
Baba, wewe unajua ni rika babangu.
Si wachana yeye.
Yeah.
Tafuta mwingine. Juu huwezi kaa, unajua mboro yako inasimama. Utakaa kufanya masturbation I don't admit you to do that.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Tafuta mwanamke ako na heshima yake. Hala? Just that.
Wewe nimemuokota kutoka mbali mzee.
Wachana hiyo hata kama umemtoa wapi.
Unajua alikuwa kama chokora. Nimemkalisha kwangu nikamrendishia nyumba nikamwambia sasa fikiria kama tutaoana.
Achana yeye, achana. Nasema hivi, kaka anakuambia hivi, achana yeye ajitafutie maisha yake. Ameona hivi maisha ya kusurura ndio yanamfaa.
Muongeleshe.
Achana yeye.
Shikia mzee. Mzee mpike advice kama.
Achana yeye tu, usikasirike. Don't kill someone. Don't kill someone.
Ni uchungu, ni uchungu.
Okay? Najua uchungu ni kitu baya.
Uchungu. Umeoa bibi kwa nyumba alafu mpate amepiga picha ana nguo, ametuma. Ametumia marafiki wengi.
Kwa WhatsApp, kwa WhatsApp, YouTube, at Instagram.
WhatsApp, YouTube ametuma vitu gani? Na nimemfungulia biashara. Nimemfungulia biashara ya salon.
Acha no, acha hiyo biashara akae nayo. Sikiza, itaisha one day one time. Usikasirike, usishikwe na maradhi ya moyo. Tulia roho yako, tulia. This is not is you are starting.
Unajua
Mungu ndio alikupea hiyo pesa na atakusaidia na atakupea nyingine. Mfuko yako itaisha. Sawa? Do that.
sasa bibi unajua kitu kimoja, mimi sitaki kumuona. Na akienda hivi labda hata anaweza kimbia aende nje aende kwa nyumba. Mimi nikimpata kwa nyumba si nitamuua.
Kwa nyumba yako.
Hey!
Akikuja kwa nyumba yako muue.
Ako na nyumba hata tumetoka hatujafunga.
Tena mzee unasema amuue na unasema asimpige.
Anakujaje kwa nyumba na umemfukuza?
Sasa tumetoa amekuja kwa nyumba leo.
Ako mko na watoto naye?
Hatuko na watoto naye, ni girlfriend yangu.
Ah, hiyo ni malaya.
Eh.
Tafuta sasa tufanye.
Namlipia rent, nalipa, namefungia biashara na namlipia rent ya biashara.
Listen. Ah, usiseme unamlipia rent. Sema mnalipa rent sababu hiyo nyumba ndio mnaishi nyinyi wote.
Hapana, ako na nyumba yake kando, nilimchukulia nyumba, nikamfungulia biashara na niko na nyumba yangu
Anasema amemchukulia nyumba yake akamfungulia biashara na huyu bado anaishi peke yake.
Na kulala
Unaona?
ya kulala.
mnalala na yeye pamoja.
Wakati mwingine tu
Huyu anaweza enda alale huko, huyu akuja alale huko. Unaona?
But this one is not a family.
It's not a family.
ni mtu tumepanga next month tulikuwa tunaenda nyumbani.
Kama no. Kama ni familia mnaishi na yeye, mungekuwa mnaishi kwa nyumba moja.
Ni sawa.
So this one is not your
Family. Wife.
Unajua kulingana na sheria huwezi kaa na mtu, niliona huwezi kaa na mtu alafu hujamuoa.
wife.
Sasa kumuoa kwetu kulingana na mila yetu lazima nimpeleke kwetu ushago.
Hata kwetu. Unajua hata kwetu. Hata kwetu.
Kwenu pia
Kwetu mila yetu. Ukileta mtu kwa nyumba ni kwetu.
Mimi ni Mborana, Msamburu. Ukileta mtu kwa nyumba lazima kama si kuita baba yako, mtu yule mlikatwa na yeye siku moja, mwambie kuja boy, niko na mwanamke hapa. Sasa atakuwa anajua, so yule ndiye atapeleka report kwa, unajua sisi we believe on our ancestors.
Nyumbani.
Sisi kwetu si kama kwenu, si wewe ni kabila gani? Kwetu tuna believe ancestors. Sasa lazima au maelders wakuje wanunuliwe pombe ya kienyeji ile ya kufinya murija, wakunywa wote, alafu wa bless hiyo familia.
Wakuje. Familia.
Na mtu kama huyu akitangatanga kwa kwetu, unaenda yule ulimuita wa kwanza, unamuita unamwambia mwanamke sioni kama tunaweza faa naye, anakwambia basi, hebu kwanza, anaitwa kwa elders, anaambiwa wewe unaitwa nani? Unaitwa Ndani.
Ndani.
Done.
Unaambiwa wewe Njoki, Njoki, wewe ndani mmesumbua naye miaka 2, umtaki ama unamtaka? Akisema unamtaka, mnafungua kwa nyumba moja, mnafanya sex. Inakuwa kuna, unajua kwa kienyeji inafanyiwa, kuna vile inafanywa, so hiyo hamwezi kosana. Lakini kama akisema si wa kwako,
Achana na yeye. Sawa.
Mimi sijaijua.
like your case now, unaona huyu msichana huyu anarukaruka hivi anakimbia, she's not your wife. Find another good wife, yule atakuzalia watoto wazuri na mjenge familia. Good night. Hey, mimi kwangu ni hapa kuleta wapi?
Mzee ulikuwa unaenda wapi?
Jacaranda.
Jacaranda. Salimia watu wa Jacaranda.
Poa. Naitwa Suleiman Hassan.
Suleiman Hassan, ubarikiwe.
Na asante sana.
Mungu akubariki mzee.
Bismillah.
Asante bismillah. Mungu akubariki. Ndugu yangu sasa umeamuaje? For the last one umeamuaje?
Sitaki hata kuoa, sitaki mwanamke, wacha nikae hivyo.
Ukuwa maybe na mwanamke mwingine mahali ama ulikuwa na bibi?
Nilikuwa na mwanamke kitambo before nipate huyu. Tukaachana.
Mkaachana.
Nikapata huyu nikasema, huyu sasa juu huyo mwingine alikuwa expensive, nikasema wacha nichukue huyu wa chini. At least nimlee. Sasa ona yenye amenifanyia.
Amekukosea.
Sasa sitaki.
Sasa hutaki tena.
Hata Diamond anasema ni atajipenda mwenyewe, wacha nijipende mimi mwenyewe.
Sasa umeamua kujipenda mwenyewe.
Hey, taka hivyo.
But uko umeai mshuku kwa hizi vitu.
Sasa namjua kama mtu anampenda. Unajua hata ukifika kwa nyumba anakutoa viatu, anakutoa koti, umetoka kazi.
Anakutreat vizuri.
Chakula iko pale.
Na bro wewe okay, wewe ukikula bro swali.
Ukiwa kazi anakupimia.
Wewe ukikula hii kitu hujaisikia kuwa inachokorwa na watu wengi?
Hiyo kitu ni kitu bana. Sasa utajua aje?
Kwanza mimi ameniambia anaweza kuliwa na wanaume 10.
Kama wewe uko na litmus paper unaingiza pale unaona hey, inatoa kala ingine unashindwa gai. Ingekuwa hizo vitu ziko tungekuwa tunapima.
Huwezi pima kama alikuliwa ama kuliwa.
Sasa kama ingekuwa ninge save niende ninunue hiyo kitu. Sasa akitoka akiingia napima.
Unatumbukiza.
Tumbukiza napima naona. Ikitoa blue, ikitoa red.
Unapima ni ngapi? Unajua hii imekuliwa.
Sasa utajua aje?
Ai. Wazazi walikuwa wanamjua?
Au mji wanaongea kwa simu. Sasa walikuwa wana expect 2 weeks coming akwe nimempeleka home.
Wanaongeanga tu kwa simu. Oh.
Sasa unaona vitu zingine zimehappen hata watu wakiona hizi vitu. Mtu nilikuwa nimempenda. Kwao wananijua, nishakutana na mama yake, nishamfanyia ABCD.
Okay. Kila kitu. Mwambie tu kitu pale kwa kamera tukimalizia nikuje ni roll out. Mwambie tu kitu penye yako kama atakutana na hii video hii bibi yako. Shika simu hivi, mwambie tu kitu yoyote pale kwa kamera. Mwambie.
Sijui nitamwambia nini.
Muite tu jina yake, muite jina yake.
Mimi kitu nitamwambia yeye ajipe shughuli, atafute mtu. Na huyo hata mtu mwenye ataoa, huyo mtu lazima akuwe amejihami kabisa. Si rahisi. Kama nimejaribu kukaa na yeye na niko nimetulia hivi, nimekuwa mpole, na akipatana na mtu mwingine, huyo mtu sasa atamuoa. Sasa wewe si mwanamke akae tu peke yake.
My people, mimi sina lingine as Team Kito Smart KETV pale YouTube. Mimi nimesema thank you. If you have something to comment, comment down there at Kito Smart KETV. Mimi sinanga fujo na mtu na sinanga mwe. Ama bro kuna mahali nimekukosea?
Acha tu sasa nikae hapa nifikirie, nitafakari, alafu nione kitu nitafanya.
Sijakukosea? Uone kitu utafanya. So mimi sina lingine, mimi nimesema asanteni sana kwa sababu tulikuwa wote hapa na mmeona kila kitu kime happen. A woman like this manze, hata mimi nasema better ikae cause hey, ana watch TikTok, ana TikTokiwa. She do all things in one. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha tupatane next time. Bye bye.